KTN News.
All right, thank you, Ken, for that. Now, and as expected, Kenyans used today's opportunity of the public participation to share their opinions on the special motion to remove Deputy President Rigathi Gachagua from office, which officially commenced nationwide on Friday. Bramwell Bwire with a summary of your views on the motion.
The public participation on the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua kicked off in various parts of the country, with Kenyans being given a chance to state their views on that special motion. In Kisumu County, the residents who turned up at Tom Mboya Labour College differed sharply on the motion.
Tunamtoa apende, hata kama wabunge wengine wanasema ati mara ati msiingilie hiyo njama, hiyo njama ni yao. Ati serikali inataka kuuza Adani, na Adani ni Adani tu, hata kama sisi si Adani, kama Raila yuko kwa Adani, sisi ni Adani yote.
Uhuru alilia akisema afanyi kazi ofisini, alifanya kwa magari. Mbona hamkutuletea public participation ili tujue kama shida ilikuwa ni nini? Leo hii Gachagua analetwa kwa public participation.
In Nakuru County, residents held divergent opinions, causing tension at the Nakuru Showground.
Kuna mambo kama hii ya SHIF, SHA, ni mambo inafaa kuwa ndio tunashughulikia sasa as a country. Tuna mambo mengi sana ya maana kuliko impeachment ya mtu mmoja.
In Nyeri County, the home ground of DP Gachagua, the residents took to the streets to protest against those pushing for the Gachagua's impeachment.
President wetu, sisi tumesema kufa gari, kufa dereva, kufa makanga. Kama tunaanzia pale juu, wewe uondoke, DP aondoke na DMM aondoke. Hatumtaki, ametusaliti.
In Kapenguria, West Pokot County, despite the expectation of a strong turnout, only a handful of residents showed up to raise their opinions.
Sisi leo hapa Belgut tumesema na hatutatishwa. Riggy G must go home.
Bramwell Bwire, KTN News.
Now, the man at the center